Mgogoro wa mpaka baina ya wilaya ya Handeni na Kilindi mkoani Tanga uliopo eneo la Bondo, mtaa wa Kwaluwala, kata Kwamagome, umeibuka upya baada ya wananchi kudai wapo watu wanapita na kuwatisha kwamba hawapo kihalali na eneo hilo linataka kuanzishwa shamba la miti. Wakizungumza kwenye kikao cha mkutano mkuu wa mtaa, wananchi hao wa eneo la Bondo wamesema kuwa serikali kupitia Wizara ya Ardhi ichukue hatua za haraka kutatua mgogoro huo, kwani unayeyumbisha kiuchumi na kushindwa kufanya kazi zao, na hali ilikuwa hivi.
Wasilete vikwazo vya ajabu ajabu tu kama hivi. Unaona polisi wanapita wamejifunga shungi ili wasijulikane. Hivyo ni vitu vya ajabu ajabu na hatutaogopa.
Tuigaweni Bondo, mliokuwa magharibi kuweni Kilindi, tuliokuwa mashariki tupo Handeni, na hata hivyo si tutakuwa Handeni mpaka tone la damu.
Baada ya matamko ya wananchi hao, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni na diwani wa kata Kwamagome Musa Mkombati amesema mazungumzo ya mezani baina ya Handeni na Kilindi kuhusu mgogoro huo yameshindikana na wamekabidhiwa watu wa ardhi, ila wao wataendelea kutoa huduma kama anavyoelezea.
Tumekaa vikao vya suluhu, tumeshindwa kuelewana, lakini kwenye vikao vile tumekubaliana wanaotoa huduma waendelee kutoa huduma wakati serikali inaendelea na kushughulika na mgogoro huu. Sisi watu wa Handeni mjini tumeendelea kuleta huduma kwenye eneo hili. Tumeendelea kuleta mobile clinic, tunaendelea na ujenzi wa shule. Serikali imetambua hili, ikatuunga mkono, ikatuingizia pesa milioni 93.
Hata hivyo, wananchi hao wa eneo la Bondo lililopo mtaa wa Kwaluwala wamesema hawana ugomvi na wenzao wa Kilindi. Wanachokitaka ni upande wa magharibi uwe Kilindi na mashariki ibakie Handeni. Na hapa mmoja wa wananchi hao Abdalla Mwebondo anafafanua.
Wananchi wa kule na sisi hatuna shida, na tuliamua toka siku ile pale kwamba wenzetu wafanyeje, nyinyi mwende magharibi na sisi turudi upande huu, lakini bado tu viongozi wa pale wanang'ang'ania tu kwa ajili ya maslahi yao, na sisi uambie hatutaondoka na hatuwezekani. Sisi watu wa Bondo tuambie ulisi wetu umefutika.
Baada ya maelezo hayo, afisa ardhi na mipango miji halmashauri ya mji wa Handeni Byabato Kabyemela amesema kuwa suala hilo lipo ofisi ya ardhi Handeni na Kilindi na wanapanga utaratibu wa kusikiliza pande zote mbili hivi karibuni, na mwezi huu au mwezi wa 8 mgogoro huo utakwisha.
Na sisi kuna vigezo vyetu ambavyo tushakaa viongozi wetu wakatupa, nenda mkawasikize hao watu wanasemaje, ili muweze kumaliza huu mgogoro wa Kilindi na Handeni ndani ya huu mwezi wa 7 kuja kufika wa 8 tulikuwa tumeshamaliza huu mgogoro wa Kilindi na Handeni. Na mimi nawasihi sana, tutakapowaita wananchi wote wa Kilindi, wananchi wote wa Handeni, jitokezeni. Nyie ndio mtakao kuja kumaliza huu mgogoro wa Bondo.
Ukiacha mgogoro huo wa eneo la Bondo kata ya Kwamagome kati ya wilaya Handeni na Kilindi, pia upo mwingine katika eneo la mpaka kati ya Kwediamba kuharakisha suluhisho la kutatua migogoro hiyo. Kutoka hapa maeneo ya Bondo kata ya Kwamagome wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.